بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، قال صلى الله عليه وآله وسلم: إنما الأعمال بالنيات. Sio leo inshallah tazungumzia masala ya nia ama talaffuz bin nia, sah? Wa bas numahidukum min al'an, tutawapa kama tamhidi kutoka sasa kabla tuanze, kuwa inshallah tukirudi ama mukirudi ama ile darasa ambayo tutapata ijayo tutazungumzia bid'a, kwa sababu nimelahidh mambo mingi yanaingia chini ya mlango huo. Mara mambo mingi haya utasikia hii haifai, hii haifai, hii haifai. Yani haya mambo yanaingizwa katika mlango huo. Sasa tukiweza tukijua bid'a bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi, utaona hivi vitu vyote vita moja kwa moja hizi shubha zitaporomoka. Sawa? Kwa hivyo inshallah leo tutazungumza masala ya nia, na ikiwa tutapata nafasi leo, lakini sidhani kwa ajili ya time. Kimaliza ni ile masala ya makaburi, yani msikiti ambao una kaburi ama kama hivyo mambo kama hayo. Kisha inshallah baadaye tutazungumzia bid'a. Manake nimeangalia takriban kila kitu ni hivyo. Ajibu. Tamam. Almuhim, masala ya nia. Kwanza kuna masala matatu katika masala ya nia. Kuna vitu vitatu. Kuna vitu vitatu katika masala ya nia. Kuna hukumu ya nia kuwa iko moyoni, mahalluha alqalb. Hapa hakuna khilafu. Hapa hakuna khilafu. Maulama wakubaliana kuwa nia mahali pake ni moyoni. Kisha kuna masala ya pili, kuna aljahr bin nia. Yujad farq baina aljahri wa talaffuz. Ndivyo sivyo bwana? Ama hivi sasa mimi nazungumza na nyinyi, ana yani ajhar, sio? Ana alan ajhar, maana yake mwasikia. Lakini nikizungumza nikitalaffaz tu kama vile ambavyo ni lazima utalaffaz Fatiha, bismillahirrahmanirrahim, ile inaitwa talaffuz. Sasa masala ya jahr bin niyya si sunna. Aljahr bin niyya la yusan bal yukrah indana. Sawa, aljahr bin niyya yukrah indana bal qad yahrum. Qad yahrum aljahr idha kana yushawishu ala ghairina. Mtu nawaitu usalli fardha, na huku watu wengine na washawishi, takuwa pale kufanya jahri kwangu nini? Haram. La, asli ni makruh, kisha inaweza kuwa haram. Kwa hivyo sisi hatuzungumzii haya, sisi hatuzungumzii mahali pania, tunajua ni moyoni, na hatuzungumzii aljahr, tunajua aljahri si sunna bali ni makruh. Sawa, wazi. Sasa tuende hili la tatu, ndo kwenye vituko ama ndo kwenye maneno. Atalafu binnia sunna. Nakumbuka kile nishawahi kuambia baadhi yenu, tuliwahi kukutana na kijana kule Yemen. Yeye amekuja pale Tarim, lakini alikuwa amesoma kwingine pia. Huko kwingine alikuwa amesoma kwa ndugu zetu alladhina baghaw alaina. Sasa amehifadhi Qur'ani kule. Sasa na amesoma vitabu. Sasa nikamuuliza kule huo umesoma vitabu? Akaniambia ndio, alikuwa tusoma. Nikamwambia kitabu kama gani kwenye fiqh? Akaniambia Safina. Kama msomaje Safina? Na pale kwenye Safina mmeambiwa at-talaffuz bin-niyya sunna. Waambiwa mahalluha al-qalb wat-talaffuz biha sunna. Sasa mimi nikamuuliza, akanambia sisi tuliposoma kipande hiki yule shekhe alituambia hadha liljuhal. Hadha liljuhal. Yani ile ibara pale watalaffuz bin-niyya watalaffuz biha sunna, akwambia hadha liljuhali. Subhanallah. Hawana vitabu vao. Hawana vitabu vao, imebidi watumie vyetu na bado wanatumia vyetu na bado wanawatukana wale mashehe. Subhanallah. Hata hawana heshima.
Hata nakumbuka mmoja alikuwa anatoa tahaddi yani. Na huyu mtu baadaye nitawapa link yake, mashallah. Ana makati mazuri sana. Akanazungumzia mambo ya khilafu sana, manake alikuwa upande ule. Anasema nendeni kwenye maktaba zenu, hata hiyo maktaba shamila. Unajua maktaba shamila nini? Mani yaarif maktaba shamila? Maktaba shamila. Al-maktaba shamila. Hamjui? Mkenda nyumbani mtaijua iko kwenye nini? Yaani mwetumia kwenye laptop mashallah imejaza itwaje vitabu. Imejaza vitabu vingi mashallah. Vingi sana sana, ni khidma kubwa aliyoifanya bahati yake yani. Wametengeza kama barnamiji hivi, basi pale wewe utapata vitabu karibu vote. Yaani vingi mashallah. Vingi. Ingawa vetu va Ashaira hususan va aqida huvipati isipokuwa juu kwa juu. Ingawa kuna nyingine sasa imetengezwa al-maktaba shamila lil Ashaira. Ya Ashaira. Basi pale utapata vitabu vyetu alhamdulillah ina neno. Lakini mashallah ni kazi kubwa aliyoifanya huyu aliyoifanya. Sasa huyu mzungumzaji Masri asema nyinyi hawa Ashaira wao ndo wamepigana jihadi. Salahuddin al-Ayyubi Ash'ari. Yeye ndo amefanya fathi. Fathi ngapi amezifanya yeye? Dola ya Uthmania walikuwa Ashaira, Ahnaf, Maturidia. Sasa nyinyi mkiwatoa hawa kwenye tarikhi ya Uislamu mtakwenda wapi? Huyo sasa anazungumza akasema utaona waliohudumikia vitabu ni Ashaira. Toeni vitabu vya Ashaira kwenye maktaba shamila muone maktaba shamila itabaki na nini? Haibaki na kitu. Na kweli waliosherehesha Sahih Muslim, Sahih Bukhari, Sunan Abi Daudi wote ni Ashaira. Wengi ni Ashaira. Na hiki si kitabu. Hapa mimi nimenukuu tu dalili. Hapa nimenukuu tu dalili. Nimenukuu dalili kama screenshot. Kwa hivyo hiki si kitabu. Sawa. La ilaha illa Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo yani utapata wakitoa vitabu vyetu hawana kitu. Tena akasema yule mtu kawa yasema nyinyi mutastafidina wao mutake musitake. Lakini mulivyokosa insafu mustafidi na vitabu vao. Maana utaona mtu sharhi ni ya nani? Ni ya Ibn Hajar Al-Asqalani katika nini? Fathul Bari. Hata honi haya. Sharhi ni ya Ibn Hajar. Ibn Hajar akwambia bid'a zimegawanyika vigawanyo vitano. Chuma chaje cha kwambia hadha ghalatun wadih. Ma hadha taathara bilmubtadi'a. Sijui ni hauna haya. Tunga chako tuone hiyo Fathul Bari yako, tunga sharhi yako ya Sahih Bukhari tuone. Kazi ni kuja pale chini kutia taaliki, na wengine wamevuka mipaka katika kosa amana, kosa uaminifu katika elimu, wanafuta baadhi ya mambo, wanabadilisha baadhi ya mambo. Sasa huu mzungumzaji akasema nyinyi mmekosa insafu, mnastafidi kutoka vitabu vao na bado mwatukana na mwadanganya. Subhanallah. Almuhim, huyu kijana nilipomuuliza akaniambia hivi, nikashangaa sana mimi kuwa ati wanasoma kitabu cha Safina na pale kwenye watalaffuz bin niyya sunna akwambia hadha liljuhali. Lakini hakadha hakadha, alhamdulillah, alhamdulillah, nashkuru Allah yani ala ni'mati al-islam wa ala ni'mati ahli sunna. Almuhim, kwa hiyo masala ya nia sisi tuzungumzia kuhusu kutalaffuz, kuitamka ile nia. Sisi tuna dalili na kuna ila. Kuna ila ya kutamka ile nia na kuna dalili. Antum darastum alwaraqat wa ta'rifun anna al-adilla ash-shar'iyya kam? Yani al-muttafaq 'alayha هي أكثر من أربعة في الحقيقة، لكن نقول المتفق عليها وحتى هذا في كلام، لكن نقول المتفق عليها أربعة سيو الكتاب والسنة والإجماع والقياس. فقال الشافعي النبي صلى الله عليه وآله وسلم تلفظ بالنية في الحج، ما حد ينكر هذا. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hija alitamka nia, bali sio kuwa tu yeye alitamka na maulama wamekubaliana, la, alitamka, maulama wamekubaliana kuwa alitamka, madhehebu wamekubaliana kuwa alitamka, na pia ni sunna kuitamka ile nia wakati wa nini? Haji. Yani Bwana Mtume alitalafadhi kwa nia ya ihram. Ha? Nawaitu alhajja au alumrata au walumrata lillahi ta'ala wa ahramtu bihi au ahramtu bihi ma. Hii ni sunna wewe ukiwa utafanya ile ihram, maana ihram ni nia ya hija. Ukiwa wataka kutia nia yako ya hija ni sunna ufanye nini? Utalaffuz bila khilafu pale. Sawa. Sasa madhehebu yetu ya Imam Shafi'i, Imam Shafi'i akaja akasema Hija ni ibada ama si ibada? Inahitaji nia ama haihitaji nia? Swala ni ibada ama si ibada? Inahitaji nia ama haihitaji? Basi swala pia kutalafadh ni kama vile kutalafadh kule ni sunna, basi huku pia nini? Hii ni dalili gani? Ni qiyas. Ni qiyas. Na ni dalili katika ahlu sunna. Na ndio kawaambia pale mtu anapokuja kitabu sunna, kitabu sunna, kitabu sunna, wewe muulize swali rahisi, kwani dalili ziko kwenye kitabu na sunna peke yake? Kwani dalili ziko kwenye kitabu na sunna? Dalili nyingine ama kiasi nyingine imetoka wapi? Huu ni Maulana kidogo. Sawa, dalili nyingine ambayo imefanywa kiasi kutoka kwao ni ile ya saum, fikiri maarufu hiyo, sio? Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliingia kwake, kapata hakuna chakula. Yani wakati dhuha, masala alienda kumshe faajabat Sayyida Aisha qalat la, tuna chakula. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasemaje? Idhan inni saim au inni idhan saim au kama gani sallallahu alaihi wasallam, basi mimi nimefanya nini? Nimefunga. Ulama wakasema hii ndio nia. Na hapa kuna istinbati nyingine taban, mkisoma kwenye vitabu vya fiqh ni kuwa inakuwa ni yani saumu ya sunna yajuzu an tanwi baada ايش؟ بعد الفجر. هذا دليلنا. فهنا نوى صلى الله عليه وآله وسلم وتلفظ، لكن هذا نية، يعني هذه نية الحج أقوى، إن هي واضحة جدا أنها هي النية. لكن هنا قد يقول واحد، قد يرد واحد يقول أوه كان النبي يخبر سيدتنا عائشة بس هذه ليست نية، ممكن. أما في الحج هذا صريح واضح تمام. ممكن واحد يأتي يقول لك، وهذا ستصمعون كثيرا، لا قياس في العبادات أو العبادات توقيفية، ستصمعون هذا الكلام كثيرا، العبادات توقيفية. نعم، تعرفون معنى هذه العبارة؟ Yani ibada yoyote tawqifia ni kuwa mpaka iwe imekuja kutoka kwa Bwana Mtume. Wewe huwezi kuzua ibada. Yani hivi sasa mimi niseme bwana, angalia sasa hii kuinua mguu na kushukisha hivi, hii ni sunna. Umetoa wapi? Haiwezekani, mpaka iwe imekuja kutoka kwa Bwana Mtume. Tumeona hadithi, tumeshaelewa. Huwezi kuzua ibada mpya. Sasa hawa ndugu zetu, liannahum ma yuriduna an yaqra'u, ضروري أن نكون صريحين، لأنهم ما يريدون أن يتعلموا، يأخذون عبائر مطلقة هكذا، wanachukua ibara neno moja maneno mawili, kisha wanakuja sasa wanaifanyia taamim, hata hawajui maana ya ibara kuwa anna al-ibadat tawqifia. Maulama wakisema al-ibada tawqifia ama al-ibadat tawqifia ni kuwa bana ibada huwezi kuleta ibada mpya mpaka uwe yani imekuja kwa nasi. Ibada mpya haina sura iliyotangulia kabisa. Al-ibadat tawqifia. Maanake lau tukisema hivi kuwa ibada yote mpaka iwe Bwana Mtume amesema, tutakuuliza pale pale, wewe ukisoma Qur'ani, niliwaambia ile siku, nilipa mfano rahisi, ukisoma qul wallahu ahad baada ya dhuhuri, lete hadithi. Kusoma qul wallahu ni ibada ama si ibada? Ni ibada. Oh, yani wewe ukisoma watarajia thawabu. Haya, na ukisema al-ibadat tawqifia kuwa mpaka ije nasi, Bwana Mtume amekwambia usome qul wallahu baada ya dhuhuri.
Ile hadithi ambayo imetuelezea Quran sijui khairu man
Hadi la, ile ni swala. Ile ni swala. Ile ni swala. Sawa, hii ni am. Hivi hii sasa hadithi ambayo wewe waisema, hata lau kungekuwa na hadithi kama hiyo ni am. Kuna hadithi nyingi na aya nyingi zinazotuhimiza tusome nini? Qur'an. Lakini wakati ule bi khususi dhalika alwaqt hakuna. Lakini tumejua manake ni ibada imeshafanywa. Hata kama haijafanywa wakati ule ama kwa namna ile, ni jambo ambalo sisi tunahakika ni ibada, haina neno. Manake ina nini? Ina hadithi ama dalili ya am. Sasa masala ya kusema kuwa al-ibadat tawqifia, na hii ndio ishkali kubwa katika adhkari. Takuja utaambiwa dhikra al-jahri, sijui itwaje, mambo ya maulidi, mambo yote. Manake ukisema hivyo, nafikiri nimewapa mifano na tumejaribu kupiga mifano mara nyingi, sitaki tukariri sana, lakini utaona kama mfano wa mashindano ya Qur'an. Na tupe lini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya mashindano ya Qur'an? Lakini mtu atakwambia ni khairi, basi na sisi pia yetu ni khairi, ama khairi yenu tu. Leo nilikuwa nasikia mmoja Said Ali Hassan, babake yule rafiki yangu alikuja hapa kabla masiku, Nimemsikia clip ndogo tu hivi imekatwa, asema wakifanya wao ni kheri, lakini tukifanya sisi haifai. Kwani jamani, ile kuwa mnapewa ruhusa kuwa hii ni kheri ama si kheri, ilikuwa yapewa kwenye ofisi mpaka walipokuja mashehe zao wakapewa, wakatiliwa saini, ah, hii ni kheri, sio? Lakini walipokuja mashehe zetu wakaambiwa ofisi ifungwa tena, ifunguliwi tena, eh? Manake hapo ndo tumefika. Uhakika ni kuwa tumefika hapo, letu tukilifanya lafaa, lakini wao wakilifanya hali lesh. Kullu bid'atin dalala, kullu ni kullu ama si kullu? Ni kullu. Basi iwe kullu kullu, sio kullu indahum bas, ama indana la. Ijtahada alulama, ke ijtahada alulama. Almuhim, kwa hiyo tukirudi yani katika haya masala ya nia ama alibadat tawqifia, kuna mifano wamepiga maulama. Imam Nawawi takriban ametaja mfano kuwa kuna kiasi katika ibadati, iko kiasi katika ibadati, bali hata kabla ya kuingia kwenye hizi dalili, ni itikadi ya Ahlus Sunna kuwa yajuzu alqiyasu fil ibadat. Ni itikadi ya Ahlus Sunna kuwa kiasi katika ibada nini inafaa. Kwa hiyo la kwanza, mtu akija kukwambia bwana hakuna kiasi katika ibadati, mwambie kwanza wewe ni Ahlus Sunna ama si Ahlus Sunna? Maana nitakupa mimi nusus za Ahlus Sunna kuwa kiasi katika ibada nini iko, na tutataja mifano miwili mitatu. Ikiwa unasema hakuna kiasi, basi kubali kwa wewe si Ahlus Sunna. Pole pole. Nakumbuka mimi shekhe mmoja alifanya kama hivyo, alikuwa aeleza mambo ya sa'i hija kule, akasema kaja hawa watu hawana maana, la sanada lahum fil ilmi, amekuja bumburusha, wana usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Akamwambia kwa nini? Yule akamwambia bwana, sisi tumefanya kiasi tawaf na sa'i kwa masala ya ile inaitwaje, ittiba. Nitakuja kusoma, mshasoma ittiba ile kuweka inaitwaje ile ihram yako wafungua huu upande wa kulia kisha waipitisha chini hivi, sio waacha bega la kulia wazi. Basi sisi kwetu waifanya kwenye tawaf na pia wafanya kwenye sa'i. Basi akasema hii tumefanya kwenye sa'i, sisi kwetu ni qiyasan ala tawaf. Ewe yule mtu akisema ah bwana al-ibadat tawqifia, yule shekhe akamwambia hasikiza bwana, sawa, wewe ni ahlu sunna ndio. Basi ahlu sunna wanasema kuwa qiyasi katika ibadati iko, wakubali au wakataa. Ukikataa ujue wewe si ahlu sunna, ukikubali marhaba, nyamaza. Maanake qiyasi yafaa katika ibadati. Kwa hiyo twende twaweza. Maulama wa ahlu sunna wanakhtalifiana qiyasi katika haya masala inasihi masala fulani bikhususi almasala, lakini umuman wanakubali kuwa alhamdulillah yarhamukallah, wanakubaliana kuwa qiyasi katika ibadati iko umuman, lakini sasa utaona khilafu iko wapi? Je, masala haya muayyan iko qiyasi inasihi, ushaelewa? Watakuwa nakhtalifiana, walakini ile kaida aslia wamefanya nini? Wamekubaliana. Sasa mfano wa qiyasi katika ibadati ni masala la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Imam Nawawi ametaja akwambia, ngoja, mbona hii la ilaha Imam Nawawi akwambia khutba hizi nyingine hizi, khutba ya Idi ni khutba ngapi? Muntoa qiyasan ala aljumua, qiyasan. Sisi tunajua ni sunna siku ya Idi kutolewa khutba, lakini khutba mbili haikuja nasi, mmeitoa wapi? Qiyasan ala ايش? Ala aljumua. Angalia, alhamdulillah. Al-ibadat tawqifiyya la qiyasa fi al-ibadat, hiyo imefanywa qiyas kwenye ibada. Ha? Ibn al-Mundhir anukuu tena hii ambayo tuitaja Ibn al-Mundhir, hii ni kwa ijma' ya wanazuoni. Qiyasi hii iliyofanywa hapa ni kwa ijma' ya wanazuoni. Muhrim la yajuzu lahu taqlimu al-adhafir. Al-muhrim la yajuzu lahu taqlimu al-adhafir, hafai kutoa toa itaje kucha. Sawa, dalili yake qiyasan ala izalati ash-sha'r, qiyasan ala izalati ash-sha'r. Na muhrim hafai, ni haramu akate nini kucha akiwa katika ihram, taqlimu al-adhafir, hafai kukata kucha, kutoa kucha zake. Dalili yao ni nini? Ni qiyasi, qiyasi katika izalati sha'r, katika kutoa nini nyele. Kama vile kutoa nyele ni haramu, kuna nusus za kuzungumzia kutoa nyele ni haramu, basi pia kwenye nini, kwenye kucha pia hufai.
Mmeitoa wapi ya kucha? Qiyasan ala, na hii ni ibada. Hii ni qiyas katika nini? Katika ibada. Tena Ibn al-Mundhir yeye ameinukuu hii ni ijma'. Ibn al-Mundhir ana kitabu cha kunukuu ijma', mambo ambayo maulama wamefanya wamekubaliana. Sasa hii ni ijma' katika qiyas, yani maulama wamekubaliana katika masala haya. Sawa. Kisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema yeye Ibn al-Mundhir, ma'a anna taqlim al-adhafir lam yarid fihi nassun min kitabin au sunna. Taqlim al-adhafir haiko katika kitabu wala katika nini? Katika sunna, lakini imefanywa kiasi. Tena imefanywa kiasi na hao maulama wote mpaka ikafika hadi kuwa ni maulama wote wamefanya kiasi, wamekubaliana kiasi. Mfano mwingine ni bismillah katika kuoga. Ma hukmu al-basmala inda al-ghusl au inda at-tayammum? Ha? Ma hukmu al-basmala inda al-ghusl wa at-tayammum? San sio بعض المذاهب تجب البسملة. والذين قالوا بوجوب البسملة عجيب يا أخي، اعتمدوا على ايش؟ قال صلى الله عليه وآله وسلم توضؤوا بسم الله، توضؤوا بسم الله. Ukitawadha pigeni nini? Bwana Mtume amesema kuoga sallallahu alaihi wa sallam. Amesema kuoga ama amesema tu kutawadha? Qasu ala alwudu. قاسوا وجوب البسملة على الوضوء، هم الذين يقولون بالوجوب تقريبا أظن المذهب الحنابلة، madhhabu Imam Ahmad kwao kupiga bismillah wakati wa kutawadha nini ni wajibu. Sasa akwambia qiyasan ala alwudhu'i tajibu albasmalatu inda alghusli, tajibu albasmalatu inda ايش? Inda tayammum. Hammeitoa wapi qiyas? Sisi tunakwambia tajibu albasmala tusan, afwan, sisi tunakwambia madhehebu yetu tusannu albasmala inda alghusli kama tusannu inda alwudhu, tusannu albasmala inda tayammum kama tusannu albasmala. Almuhim ni kuwa qiyasi iko. Tushatoa karibu nafikiri mifano minne, sio? Yatosha. Bado leo pia nasikia shekhe mwingine, ndio shekhe zetu asema dalili moja yatosha. Mtu mwenye kutafuta haki dalili. Lakini haya tutazitaja nyingi inshallah, ili wewe kama kutosheka na ya kwanza basi ya pili, kama kutosheka na ya pili basi ya tatu. Mpaka ikifika sasa wewe una dalili 5 6 7 na bado utosheki, basi hutafute haki. Wewe tafuta leo unalolitaka. Nastamir au nuid shay'an. Wewe mahitaji tu nini moja kisha mtaendelea baadaye. Sawa? Sawa. Kisha sasa tutanukuu tu maneno ya baadhi Shafi'ia katika masala ya nia. Na tutanukuu maneno, ilikuwa hizo dalili za tosha, lakini tutanukuu kwa lengo fulani. Kwanza kabisa ilikuwa nafaa kwanza na hili, wallahu a'lam, mmeghafilika kuwa tulisema masala ya nia ni khilafu baina madhehebu. Kuna madhehebu wanasema kutalafadh si sunna, hatukatai. Kuna madhehebu wanasema aina ne atalaffudh bin niyya laysat sunna inda al-ba'd, عندنا sunna, عندنا sunna wa dhakarna adillatana, ذكرنا adillatana واكتفينا biha, sio? Lakini baadhi ya madhehebu wanasema si sunna, kwa hiyo si vita. Kwa hiyo si nini? Si vita. Lakini tuangalie sasa illa ya kutamka ile nia. Illa ya kutamka ile nia madhehebu yetu ya Shafi'i kwamba liusaida lisan alqalb, ni ule mdomo ule ulimi usaidie nini? Usaidie moyo. Mara nyingine akili yako haiko, lakini ukitamka makosa utasikia, utajua bwana mimi naswali alasiri akhi, mbona mmetamka makosa? Utarudi utatia nia sawa sawa. Kwa hivyo ule ulimi unafanya nini? Unasaidia. Ule ulimi unasaidia. Hata ukiambiwa soma Qur'ani bila kutamka hivi kwa macho, na soma kwa kutamka, ile kwa kutamka haisaidii ama haisaidii? Nyinyi mkiwa muhifadhi kwa kutamka, muhifadhi kwa kutamka ama muhifadhi bila kutamka? Bila kutamka ni ngumu sana, sio? Lazima muhifadhi kwa kutamka. Wahakadha fa yusaidu lisan alqalb. Tamam. Qala al-Imam an-Nawawi an-niyatu wajibatun fi al-wudu'i. An-niyatu al-wajibatu fi al-wudu'i, msinuku yani mufahamu tu. An-niyatu al-wajibatu fi al-wudu'i hiya an-niyatu bil-qalbi wala yajibu bil-lisani ma'aha wala yujzi wahdahu, yani wala yujzi wahdahu ay al-lisan. Lau mtu atatalafadh na yeye katika moyo hana nia, haisihi. Asema wa in jama'ahuma fahuwa akad wa afdal, Huyu ni al-Imam an-Nawawi Sharafuddin. Hakadha qala al-ashab wattafaqu alayhi, hakadha ittafaqa al-ashab wattafaqu alayhi, yani ashabu Shafi'iyya. Lengo la kunukuu nasi kama hizi, nilipoanza mimi niliwaambia kuna kijana alisoma akifika pale atalaffuz biha sunna, aliambiwa hadha li annahu takriban bayakuna aidan jahil, فنقول ايضا هو جاهل على هذا الكلام. يعني jamani, masala ya itwaje, hadhihi almasail, mithل hadhihi almasail, sio mambo yamekuja hapa Kenya yameletwa jana na juzi au miaka 20 iliyopita au miaka 100 iliyopita. La, ni masala yako kwenye vitabu miaka 700, 800, 900, 1000. Manake Imam Nawawi akwambia ittafaqa al-ashab, maana yake ni ashabu Shafi'ia, hawa wamekuja takriban miaka 1000 iliyopita. Ati 1000, afwan, 1200, 1150. Hao ni watu imma ni wanafunzi wa Imam Shafi'i ama wanafunzi wa wanafunzi wa Imam Shafi'i. Wao wanasema hivyo. Sasa jahili ni mimi ninayewapinga. Naam.
Walioko baina Shafi na Nawawi wale
Si wote. Si wote. Yani waloko kabla ya Imam al-Juwaini. Al-Imam al-Juwaini na Al-Imam al-Ghazali ikhtalafa al-ulama hal huma min al-ashab am la? Faqala Nawawi na'am huma min al-ashab, wa Ibn Hajar masha ala hadha. Kuwa al-Imam al-Ghazali na al-Imam al-Juwaini ni katika ashabi Shafi'iyya. Lakini walokuja kabla yao, kwa mfano al-Imam al-Shirazi anaitwa ni katika ashabi, na wale wanafunzi wa Imam Shafi'i ni katika ashabi. Ushaona, wako wengi, wako wengi. Sasa utaona hawa ni wasomi wanaoleta maneno haya, sio maneno yametoka katika akili za watu bila nini, bila elimu. La, huyu ni Imam Nawawi. Kisha kuna mwingine Abu Tayyib at-Tabari, na huyu Abu Tayyib at-Tabari yasemekana yeye alifika, alikuwa kweli ni katika Shafi'ia, kisha akatoka. Yani si ati akatoka na madhehebu mengine, akatoka manake alikuwa mujtahid mutlaq. Ingawa kuna maelezo, yani kisoma kwenye usuli kule utafundishwa. Asema shekhe mwisho, manake ametaja zile, kisha akasema li'annahu akhalla bilwajib wa in jamaa baina niyyatihi biqalbihi wa nutqihi bilisanihi fahuwa al-akmal li'anna an-nutqa yumahidu an-niyya. Na akijumuisha, huwa Abu Tayyib at-Tabari ni katika wakubwa sana, ni katika wasomi, la yakhtalifu fihi ithnan. Ibn Hajar pia maneno yake ni hivyo hivyo. Ibn Hajar aitwaje Al-Haytami, yani faqih, asema hivyo hivyo. La ilaha illa Allah Muhammadur rasul. Wa yundabu an-nutqu bil manwi qabla takbiri liyusa'ida al-lisanu al-qalba wa khurujan min khilaf man awjabahu. Hapa pia nilikuwa nataka wa in shadha, wa in shadha, akwambia Ibn Hajar sasa akwambia ni sunna kutalaffadh kwa nia kabla ya takbira liyusaida al-lisan al-qalba, wazi. Kisha kwambia hiyo ndo sababu ya kwanza. Sababu ile ya kwanza ni liyusaida al-lisan al-qalba. Sababu ya pili akwambia wa khurujan min khilaf man awjabahu. Kuna baadhi ya maulama wamesema kutamka ni wajibu. Kuna baadhi ya maulama wamesema kutamka ni wajibu, lakini akwambia wa in shadha, angalia insafu, wa in shadha, hata kama hawa ni kidogo sana, ni wachache, shadhu, yani ni mmoja wawili tu wamekhalifu jumhuri, sawa. Kisha asema wa qiyasan ala ma yati fi al-hajj al-mundafi' bihi at-tashni'u bi annahu lam yunqal. Sasa hapa Ibn Hajar akiamua kuchapa huyo achapa sasa. Akwambia na sababu ya tatu kwa nini ni sunna kutamkania, na hii kihakika ni dalili. Akwambia wa qiyasan, na kwa qiyasi ala ma yati fil hajj, kwa ile ambayo itakuja katika mlango wa hija. Maana katika mlango wa hija ni sunna kufanya nini? Kutalaffaz. Sasa kwa ajili kule ni sunna, hapa pia ni sunna, ile dalili tushaitaja. Lakini anasema nini? Hii ile qiyasi hii almundafi'i, yani hadha ma yati almundafi' bihi at-tashni'u bi annahu lam yunqal. Akwambia hili la kuonyesha kuwa imepokewa katika hija hii inazuia ile tashni', yani hawa wanaokuja kupinga kusema kuwa haijawahi kunukuliwa kuwa nia imefanya nini, imetamkwa. Hili kuwa limepokewa kwenye hija ni radi kwa hawa, ni radi kwa hawa wanaosema haijapokewa, haijapokewa. Imepokewa kwenye hija. Allahumma labda hamujui. Akisema hawajui labda sio. Mangala la adri fadha nisfu alilm, yani mangala la adri neno subhanallah. Sawa, Ibn Hajar na Ibn al-Muqri, alhasil ndio hivyo. Ibn al-Muqri pia ni katika Shafi'i asema hivyo hivyo. Fa wallahu alam, hiyo ndo masaili ya nia kwa ufupi tu, haraka haraka, kwa dalili ziko na maelezo yako na maneno maulama yako wazi bila shaka yoyote inshallah. Sasa inshallah kesho, yani si kesho, hiyo siku nyingine tukija tutazungumzia masala ya makaburi msikitini, ima kaburi liko mbele ya msikiti au liko ndani, kujenga msikiti Juu ya kaburi ama kuweka kaburi ndani ya msikiti. Hayo yote inshallah tutazungumzia, Mungu akutupa uhai na uzima. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.